For the public consumption. Gentleman is here.
Ikiwa ni usiku wa kuamkia Jumatano, iliripotiwa kuwa kwenye mwendelezo wa kile ambacho kimechukua nafasi kumhusisha Diddy ni kuwa wahanga na mashuhuda wataitwa mbele ya mahakama kwa ajili ya kutoa ushahidi, na hiyo itafuatia kabla ya kesi husika kuanza kusikilizwa. Sasa TMZ wametoa taarifa rasmi ikimhusisha rapa huyo kuwa ataikosa, yani ataimiss sherehe za watoto wake mapacha wanaohitimu high school, yani graduation huko Los Angeles. Watu wa karibu wameiambia TMZ kuwa rapa huyu hatahudhuria kwenye graduation ya watoto wake mapacha wenye umri wa miaka 17, warembo hawa waitwao Jesse pamoja na Daryl. Na hii ni taarifa ambayo tayari kumekwisha kuambia watoto wake hao ya kwamba hatoweza kuhudhuria sherehe hiyo siku ya Alhamis, na maanisha Alhamis kwa saa za Marekani, na kuwa kutoa sababu maalum. Lakini kwa taarifa hii wao kama wanafamilia kushangazwa nao, na ni kutokana na kile ambacho kinamwandama kwa sasa, huku ikielezwa kuwa kutokea kwake kwenye sherehe husika ni graduation ya watoto wake katika high school itwayo Sierra Canyon School huko Los Angeles, basi huenda ikamweka hatarini upande wa usalama wake, na kwa sasa ni kama amejificha, ni hataki kuonekana kwa umma. TMZ wameeleza kuwa kutokana na Diddy kama baba mzazi watoto hao kutokuhudhuria kwenye sherehe husika, basi wanafamilia wengine watapaswa kufanya hivyo, yani kuhudhuria kwa ajili ya kujumuika na watoto hao, lakini pia hata familia upande wa Kim Porter, yule ambaye alikuwa baby mama wa rapper Diddy ambao alifanikiwa kupata watoto hawa. Ufahamu tu kwenye wale watoto 7 ambao rapper Diddy anao, hawa watoto mapacha aliopata mwaka 2006 wakiwa na watoto wa pili kati yake, yani Diddy pamoja na marehemu Kim Porter, ambao mtoto wa kwanza alizaliwa mwaka 1998 na kisha watoto hao kuwapata mwaka wa 2006, lakini ukiachana kuwa na watoto watatu tayari rapper Diddy alikuwa amekwisha kumwadopt mmoja mtoto wa Kim ambaye alikuwa amekwisha kumpata kwenye mahusiano mengine. Hiyo ni SnS Management.
Get in the know, come